Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mwenyekiti wa Sauti ya Vijana Kipini Group Bwana Said Ali Hashim, ambalo hii ni tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2026. Tuko na wenzangu Sauti ya Vijana pamoja na ndugu zetu hawa kwa ile jina maarufu ambao watu wanalifahamu wanasema kwamba ni walemavu katika kijiji cha Kaloleni. Tunarejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Pili, tunarejesha shukurani kwa ustadhi wetu Abu Shuraim. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde. Kwanza kwa kutuamini sisi kama Sauti ya Vijana kututumia pesa kununua vifaa hivi. Lingine pia tuwashukuru ndugu zetu wapenda heri waliotoa pesa hii kumtumia Ustadhi Abu Shuraim. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awekee katika mezani tu hasanati zenu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu hawa waliomba amana ya pikipiki. Kama mnavyoona tuko na pikipiki hapa ikiwa ni mpya, ambapo pikipiki yenyewe ni Honda. Waliomba upande wa tank ambayo ni hii lita 3000. Waliomba na sola ambayo sola hii ni watts 550. Wakaomba na pampu pia, na hata upande wetu nyuma tutaonesha hapo ile stand yao ya chini, half stand, yaendelea na ratiba. Twasema twatoa shukurani kwa sababu sisi wenyewe hatukuamini. Tulitoa kwa muda mchache clip, lakini alhamdulillah Allah akatia taufiki yake. Si ujanja wetu kwamba ni wazungumzaji sana, wala si ujanja Abu Shuraim, wala si ujanja kwa wale waliotoa. Yote ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akipanga kitu kiwe kitakuwa kun fayakun. Ningeomba Ustadh Abu Shuraim tuzidi kushirikiana huku mashambani. Tukisema Kipini Kaloleni si Kipini Town, huku ni mashambani, ni kilomita nyingi kutoka Kipini hadi kufika hapa. Lakini sisi tunashukuru kama Sauti ya Vijana na tunafurahi zaidi kwa sababu sisi hawa wakifurahi na sisi tunafurahi zaidi, kwa sababu simu zao kila wakati wanatupigia kutuulizia. Lakini alhamdulillah nasema shukran wa barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watangazaji na wasikilizaji, leo tuna furaha sana kwa kikundi cha Matangeni People with Disability Farmers Group kupokea amana hizi, kwani si uwezo wa binadamu, lakini taufiki yake Allah na imani ambayo wako nayo shehe wetu Abu Shuraim na wahisani wake. Kwa hivyo sisi tunashukuru kama kikundi cha walemavu, na wallahi mmetutoa mbali mpaka dakika hii. Hata mavuno yetu dakika hii tuna imani ya kwamba tukivuna hakuna majambazi tena ambao watatunyang'anya. Mavuno yetu yatafika sokoni na tukiwa tukipata bei nzuri sana. Na haya yote ni kwamba ni umoja katika Sauti ya Vijana, ni imani zao katika Sauti ya Vijana, ni huruma zao katika Sauti ya Vijana. Wallahi kundi kama hili wakisikia mkasa wa moto hufika kwa haraka, wakifikia mgonjwa yuko hufika kwa haraka kwa michango. Wallahi, kwa nini tusiwaombee Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki katika harakati zao. Shehe wetu Abu Shuraim, wallahi tunashukuru sana kwa haya ambayo unatutendea, kwani kuna viongozi majukumu yao haya, lakini wamejisahaulisha. Lakini wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unajaribu kutusaidia. Kwa hivyo tunakuomba na wahisani wako msichoke kuwaunga mkono kundi hili. Na hivi sasa wamekuja wachache sana, na ni kwa sababu pia nao wana shida ya changamoto kubwa ya transport. Pikipiki wanayo, lakini pia shehe wetu tunawaombea angalau gari. Wakipata gari ikiwapeleka katika harakati zao, maana kikundi hili hawana mipaka, mpaka Lamu County huenda katika michango ya majukumu yao. Katika hali ya mambo ya ghafla, ugonjwa ukitokea, ni moto ukichoma nyumba, Lamu County pia nishawasikia wamefika wa vijana, na ukiangalia ni watu wadhaifu, hawana chochote, lakini ni kujikakamua kwao. Kwa hivyo tunaomba wahisani wazidi kwa sapoti hawa vijana ili malengo yao ya kufikia watu wadhaifu, mambo sehemu ambayo imetokea emergency, wakifikia kwa wingi katika grupu lao katika kutiana moyo. Kwa hivyo otherwise tunashukuru sana kwa jamii ya Kaloleni. Huu ni mtaa wa Mate, mradi uko katika mtaa wa Mate, na mradi kama huu haufanikishi tu Waislamu, tuko dini tofauti tofauti. Pia wenzetu ambao tunateka maji hapa, si kikundi hichi peke yake, ni majirani wengi.
Naona ambao tunafaidika na mradi huu. Kwa hivyo tunashukuru sana Abu Shuraim. Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie afya, akuzidishie imani na akuzidishie moyo, na pia wapelekee habari wasanii wetu na shehe wetu, tunakuomba usikose kutembelea wakati mwingine tena. Kwa hivyo tunashukuru sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.